Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema kwa mwaka wa fedha 2024/25 Serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania yani TPDC inajenga vituo vya kujazia gesi kwenye magari yani CNG mkoani Dar es Salaam ambapo vitajengwa viwili na mkoani Pwani kitakapojengwa kimoja, huku TPDC ikiendelea na ununuzi wa vituo vidogo vya kujazia CNG kwenye magari vinavyohamishika ambavyo vitasimikwa katika mikoa ya Dar es Salaam ambapo vinatarajiwa kusimikwa vituo vitatu, Morogoro kituo kimoja na Dodoma vituo viwili. Mheshimiwa Judith Kapinga amesema hayo tarehe 27 Agosti mwaka 2024 bungeni jijini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu.
Kwa sasa kuna vituo vitano vya CNG vinavyofanya kazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Ubungo Maziwa, Tazara na Uwanja wa Ndege, Pwani Mkuranga na Mtwara Dangote. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 Serikali kupitia TPDC inajenga vituo vya CNG katika maeneo ya Dar es Salaam viwili, yaani UDSM na Hospitali ya Taifa Muhimbili, na Pwani kimoja, Kairuki Pharmaceuticals Kibaha Zegereni. Aidha, TPDC inaendelea na ununuzi wa vituo vidogo vya kujaza CNG kwenye magari vinavyohamishika, yaani mobile CNG filling stations, ambavyo vitasimikwa katika maeneo ya Dar es Salaam vitatu, Morogoro kimoja na Dodoma viwili. Kwa upande wa sekta binafsi, kampuni ya Taka Dalbets inaendelea na ujenzi wa kituo cha CNG katika mkoa wa Dar es Salaam, barabara ya Sam Nujoma, eneo la Posta. Pia kampuni ya Enejo inaendelea na ujenzi wa kituo cha CNG eneo la Mikocheni, Dar es Salaam, na kampuni ya BQ inaendelea na ujenzi wa kituo cha CNG katika eneo la Goba, Dar es Salaam. Kuhusiana na mkakati wa serikali wa kubadilisha magari ya serikali kwenda kwenye mifumo ya gesi, kwa kweli kama serikali jambo hili tunalihitaji sana kwa sababu lina manufaa makubwa sana ikiwemo kupunguza gharama na matumizi. Tumeshatafuta mtaalamu mshauri ambaye kwa sasa hivi atatusaidia kufanya stadi za kimazingira pamoja na kuweka michoro ya kihandisi ili kuweza kuona tathmini kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma pamoja na vituo vya Jipsa, tunaongezaje swala hili ili magari haya yakishabadilishwa mfumo yaweze kujaziwa gesi. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari serikali tumeanza kufanyia kazi swala hili. La pili, kuhusiana na karakana, kwa kweli kwa kushirikiana na sekta binafsi tunao mkakati mahususi wa kuhakikisha mpaka itakapofika Disemba 2025 tuna zaidi ya vituo 30. Kwa kweli jambo hili kama serikali tumelibeba kwa dhati kwa ajili ya kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais za kutumia nishati safi sio tu ya kupikia bali katika maeneo mengine kwa ajili ya manufaa kwa mazingira yetu na manufaa mengine ya kiuchumi. Mhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari tumeanza kwa Dar es Salaam kwa ajili ya vituo na karakana, na tutafanya hivyo hivyo kwa kadri muda unavyoenda kwa ajili ya mikoa mingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.